Ofisini tumepigiwa simu kwamba kuna baadhi ya watu wachache ambao wamevamia hayo maeneo, kuwakamata vijana wetu na kuwaondoa kwenye hayo maeneo. Sisi ndio madereva, sisi ndio makondakta. Tuna utaratibu wetu ambao tumejiwekea sisi. Wao wanakuja kinyume na utaratibu ambao tumejiwekea, wanakwenda wanawakamata watu wetu. Hili ndugu mtangazaji, sijajua wanasema ni vijana wa chama.
Wao ni polisi.
Tuzungumze ukweli, wanasema ni vijana wa chama, ni wazawa. Hao hapo. Sawa? Hao hapo. Magari ndio hayo. Vijana hawapaki sasa hivi. Wamesitisha huduma. Wanawalazimisha kutoa pesa. Pesa inakwenda wapi? Wao wanadai pesa kama nani? Kwa utaratibu upi ambao wao wameuweka au wamejiwekea? Wao ni madereva? Wao ni makondakta? Wao ni wamiliki? Tunataka kufahamu hili ndugu mtangazaji. Sawa?
Ni ruti za wapi na za wapi na za wapi?
Yaani ni hivi ndugu mtangazaji, utaratibu ulioko kwamba wanaanza na Makimudi na maeneo mengine yote. Na sisi tunasema kwa kuwa wameanza Makimudi na maeneo mengine yote ambao walikuwa wamesimama, sawa, wamekaa, kuanzia leo tunavyozungumza tunakwenda wenyewe kwenda kukaa, kwa sababu sisi ni haki yetu. Sawa? Sisi ndio wadau, ndio tunaoendesha magari. Tunalipa ushuru, tunaosha magari, tunapeleka hesabu kwa tajiri. Tuna utaratibu ambao tumejiwekea. Kuanzia sasa hivi tunavyozungumza ndugu mtangazaji, tunarudi kwenye hayo maeneo. Wajiandae kutoka kwa namna yoyote ile. Tutaidai haki yetu kwa kuwa wameianzisha vita. Sisi tutaidai vita ya haki kwa kuwa ni haki yetu. Hayo maeneo yako kwa utaratibu, kwa maana ya daladala kushusha na kupakia. Lakini kuna vijana wetu ambao ni makondakta na madereva ambao wako huko. Kinachopatikana kidogo wanabaki wanacho wao, kingine kinachobakia kinaingia kwenye mifuko yetu sisi madereva, ambayo inatusaidia pindi tunapopata matatizo.
Hapa shida iliyoko ni kuna watu wanajiita wazawa, vijana wa chama wanaoingilia sekta ya daladala, maana ya usafiri. Watu hawa walishakuja mara ya kwanza ikaleta shida, tulikwenda mbali zaidi, ngazi za juu tulikwenda, haya mambo yaliisha. Lakini leo wamerudi kwa upya tena kutaka maeneo yale, lakini ukiwaangalia hawahusiki na chochote kinachohusu usafiri. Sasa mimi nataka kujua wao wamekuja kama kina nani ndani ya usafiri?
Wanataka hayo maeneo, wao ni dereva daladala, wao ni wamiliki ama ni kina nani?
Hapana, sio dereva, sio wamiliki. Wao wanajiita vijana wa chama, pia na sisi ni wa chama. Lakini mimi ninachokiomba ni kwamba wao kama wao wakae kwenye sekta zao, watuache watu wa daladala na usafiri wetu, tukae kwenye sekta zetu.
Wakija wanadai fedha.
Ndiyo,
Kiasi gani cha fedha?
shilingi 1000 kwa kila gari, ndiyo, kwa kila gari litakalotoka.
Kwa kila kilo inayopakia.
Sasa ukiangalia sisi tuna mfuko wa kusaidiana. Mfuko ule tunategemea kazi hii kwa sababu ya kusaidia gari likigongwa, mwenzetu ana pesa, amefiwa, anaumwa, hizo ndo kazi ya hizo pesa. Sasa kama wenyewe wanaingia, basi na wao watuletee kule wanakofanya kazi, ili tuchanganye mfuko uwe kitu kimoja, tuweze kwenda safari moja.
Sisi kama madereva tuna mfuko wetu ambao unatusaidia sisi binafsi kama madereva, kwa sababu sisi tunalipwa mshahara ni mdogo, hatuna NSSF, hatuna mtu wa kutuangalia. Kwa hiyo tuliamua tujiunge wenyewe, tukubaliane kwamba tukakubaliana tukatengeneza chama ambayo mmoja akiumwa tutatoa pesa kwenye mifuko yetu ili tuweze kumsaidia. Sasa hao waliokuja sasa hivi sisi hatuwajui. Wametoka wapi, wametumwa na nani, hatuelewi. Ila hili sakasaka lishakuaga kipindi cha mwanzo, na tulikaa, tulienda mpaka kwa mkuu wa wilaya sehemu mbalimbali, na baadaye wakapotea. Sasa tunashtuka kuwaona leo wakisema wao ni vijana wa chama. Kwa wao wanadai kwa nguvu kwamba wanalazimisha madereva tutoe hizo pesa, na sisi hatuna pesa za kuwapa wao, sisi tuna pesa za kuweka katika mfuko wetu,
Ambao ni shilingi ngapi ngapi?
buku kwenye kila gari. Sawa. Kwa hiyo sisi mtu akipakia tunampa buku, ile buku inaingia kwenye mfuko wetu wa chama, inatusaidia sisi. Wao wanavyotaka tuwape, hatujui sisi zinatusaidia nini na zinaenda wapi. Wao wanataka kuchukua hiyo hiyo buku ambayo sisi tulikuwa tunachukua kwenye kila gari. Lakini sasa sisi hatuna msaada na zile fedha ambao wanazotaka kuzichukua, na kwa sababu sisi hatuwajui, siwezi msaidia mtu ambaye hana manufaa na mimi. Nimelipa kila kitu, nimelipa ushuru, Sumatra, kila kitu, gari imekamilika. Lakini wao wanakuja na nguvu zao, kama unavyowaona wenzetu wanaenda gym, wanapiga, wana vifua vikubwa, wakija hapa sisi wenye mili midogo ndo tunateseka yani.
Kinachofanyika hapa ni uvamizi. Sisi tuko kisheria, sisi tuna vyama vyetu vya madereva na makondakta, tunakaa, tulishaongea, kila kitu kilikaa vizuri. Walikuja mara ya kwanza wakatuvamia, tukaenda, sheria ikafuatwa, wakaondoka. Leo hii wamekaa, sijui wamekaa wapi huko, wakaamua kuamka, kuja kuamka na sisi tena, wanataka wachukue fedha kupitia kwetu sisi. Sisi tuna chama chetu, kila mtu hapa anakaa kisheria, tunazo katiba Vyama vyetu vimesajiliwa, tukipakia mtu gari ikiondoka, tunajua ni jinsi gani tunaweza tukasaidiana sisi kwa sisi, kwa sababu hatuna NSSF sisi. Sawa, sisi hakuna tajiri anamwekea mtu NSSF mahali. Sisi tuna vyama vyetu, pesa inaenda kwenye akaunti, baadaye mtu akifiwa anasaidiwa, mtu akiugua anasaidiwa na chama chetu sisi. Kwa hiyo wanavyokuja hapa, wanavyoleta uvamizi, wanataka kutufanya sisi tuzofike kila kitu. Wao wachukue, wanajiita wazawa UVCCM. Sasa hatujui kwamba hii UVCCM labda CCM inatuma watu waje watuvamie, watukoseshe amani. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kuvurugwa amani, sio kwamba ni kitu ni haki hapa. Wanatutaka sisi tukose amani hapa, tufanye kazi kama wakimbizi. Sasa hii sisi tunataka kumwambia mpaka mkuu wa mkoa hatutakubaliana na hiki kitu, kwa sababu hakuna kitu cha namna hiyo. Mtu anakuja sehemu yake unamwambia aondoke wakati analipia. Kuanzia asubuhi sisi tumelipia manispaa kama kawaida, risiti tunazo. Hawa wanakuja wanapakia, wanakwambia ukipakia wewe, yani unapakia wewe kama wewe, wanataka pesa, wachukue pesa. Hizi pesa wanazozichukua zinaenda wapi? Hazina risiti. Tujue kama serikali imewatuma waje na risiti. Kila kinachofanyika hapa unasikia wanajiita UVCCM. Sasa mpaka kuna kipindi tulioje labda CCM iko kwa ajili ya kuvuruga watu, lakini hivi ni vitu vya kutunga, wanajitungia ili wao waonekane tu wanafaa, wao sisi hatufai. Kwa hivyo sisi hatutakubaliana na hizi swala. Kila mtu ana haki ya kuishi Arusha, kila mtu ana uhuru wa kuongea, kila mtu ana haki ya kupata riziki yake. Kwa hiyo wao kama kuna mahali wanataka kupata riziki, waende kiutaratibu, wafuate sheria, wapate riziki. Hapa kama wanapewa mashine, wapewe mashine, waje watuambie utaratibu unakuaje, tunalipa pesa, wanatupa risiti, tujue. Lakini sio utaratibu wa kuingia tu kwenye eneo la mtu unachukua pesa unayoitaka. Si sahihi. Utaratibu ni kwamba kiasi mnachotoa nyie, sawa kujiwekea ninyi kwenye akaunti yenu ndio hicho wanachukua. Unaona eh?
Na hiyo ni lazima.
Hawa wanafanya lazima. Sisi ni hiari yetu. Sawa sawa. Sisi ni hiari yetu kufanya hivyo kwa sababu hatuna NSSF mahali popote. Hakuna tajiri wa daladala anamwekea mtu NSSF. Tunajiwekezea sisi wenyewe kwenye akaunti zetu ili mtu akifiwa na mwanaye, akifiwa na mtoto baba yake au akiuguliwa, tunasaidiana kwa njia hiyo.
Kuna watu wametuvamia, sawa, ambao hatuwaelewi na ambao wako kwenye kikundi, sawa. Sisi kama madereva tuna kikundi chetu ambacho kinatusaidia sisi katika matatizo mbalimbali, labda ukiuguliwa, ukifiwa na mke au mtoto akilazwa, wanatufanyia kutibu, sawa. Inatusaidia kutibu na au kumsafirisha aliyekufa, sawa, kumsafirisha awe dereva au mamake au mke, ndio inatusaidia hivyo. Sasa tumekuja sasa hivi hapa tumekuta watu wako hapa wametuvamia kwenye kilo chetu hapa, wanadai hela, yaani tuchukue kwamba tukipakia magari sisi, wao wachukue pesa, ndio
Wanafanya nini? Ambayo shilingi ngapi ngapi?
kwenye 800 kwa wao wanataka 1000, lakini sisi tunatoa tu 600 kwa 800. Gari kubwa 800, gari ndogo 600.
Kwa majina yangu mimi ni Rasuli Awazi, sawa. Huku sikuja na cheo chochote ambaye katika uongozi, huku sikuja kwenye uongozi wowote.
Ambaye ni nani?
Huku ni kuja katika hali ya usalama katika jiji letu la Arusha kama mzalendo, sawa, na kama mwananchi, sawa.
Kama nani?
Huku sikuja na cheo, huku vyeo kama nina cheo chochote, kwa sababu kuna lugha nimesikia wakiwa wanataja sana masala ya cheo. Huku hakuna cheo, huku tumefuata usalama, ulinzi na amani.
Wewe sio polisi, sio nani.
Nina mahusiano makubwa sana na upande huu, kwa sababu nikiona sehemu yoyote kunafanyika vitu ambavyo si vya uamani, sisi kama vijana tuna uwezo wa kufika sehemu na kuhakikisha amani yetu tunairudisha. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Miezi iliyopita, uliza hawa wafanyabiashara wote hawa, kwa mfano huyu mama hapa au hawa Wahindi wote hapa, waulize hapa Makimudi palikuwa pana uhalifu wa design gani? Palikuwa pana ukorofi wa design gani? Makimudi imekuwa ni sehemu ambayo ni chanzo cha matatizo yote yanapatikania hapa.
Twende kwenye pointi. Fedha mnazochukua za dereva
Hapa hakuna fedha inayochukuliwa brother. Hawa wana utaratibu. Teja akipakia gari analipwa shilingi 600. Sawa? Lakini 600 hiyo anayolipwa hawawezi kusimamia ule utaratibu. Wananchi wakapanda kwa amani, wananchi wakapanda kwa utulivu. Kwa hiyo hii sehemu hapa wamekuja vijana kuhakikisha inakuwa ni safi na hakuna mgogoro.
Kwa nini hamkwenda Kilombero mmekuja hapa?
Kwa sababu Kilombero ina utaratibu, Huku nje hakuna utaratibu, na viongozi wa daladala wanamudu kuendesha Kilombero, hawamudu kuendesha haya maeneo, kwa sababu sisi haichukuliwe 1000.
1000 mnachukua ya nini?
Nataka tuelewane kitu kimoja, wana utaratibu wao wenyewe wa kutoa shilingi 600 kwa watu wanaowapakilia, sawa? Na hapo vijana wetu wanapakia magari bila shilingi 10, sawa? Ili tu amani. Lakini hao wanaolalamika ni wale wanaopelekewa fedha.
Tumeona watu wakiorodhesha magari bwana, ya nini?
Magari yanaorodheshwa kwa sababu, sawa, ni lazima tujue ni gari gani imeondoka na watu gani. Haya magari tunaonoti kwa ajili ya usalama wa watu, kwa usalama wa vitu vao. Kwa mfano tukiulizwa magari yamepakia mangapi, tunaweza kusema magari yamepakia 100. Sisi sio LATRA, sio usalama barabarani.
Ni usalama barabarani. Nani amewapa cheo hicho?
Hicho cheo hakuna aliotupa. Sisi ni vijana wazalendo na ni vijana ambao tuko tayari kuilinda amani kwa gharama yoyote, sehemu yoyote.
Sasa uzalendo gani wa kunyanyasa watu wengine?
Hakuna anayenyanyaswa. Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Palikuwa hapa ni korofi. Palikuwa hapa pana waizi. Sisi ndio tuliotengeneza huu mraba. Palikuwa wanapakia magari hapa kwa kule kuvutana. Tulikuja mara ya kwanza. Nataka subiri, subiri.
Kwa nini msingeacha polisi waje wenyewe, kwa sababu wana mamlaka hiyo?
Subiri kwanza. Polisi wana kazi nyingi na sisi kama vijana lazima tuwasaidie. Nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi. Nataka tuite dereva bodaboda pale watatu. Tuwaulize hali halisi ya hapa, jinsi palivyokuwa pako. Hao wananchi hao ambao walikuwa wanapanda hapa magari wa comment, sawa? Natambua ni clip ambayo itatembea. Wa comment Makimudi miezi mitatu nyuma au minne nyuma au mitano nyuma palikuwaje?
Lakini nyinyi ni vijana wa chama. Kwa nini mnanyanyasa hawa?
Nataka utoe kwanza kijana wa chama.
Wamesema hivyo, nyinyi mmejitambulisha hivyo kwamba nyinyi vijana wazawa.
Hapana, hapana. Nisikilize, nisikilize kwanza. Sisi katika uzalendo, katika hali ya ulinzi, hali ya usafi, sawa? Hatuna uzawa, hatuna uchama. Watu wote ni kitu kimoja.
Kwa nini sasa kunakuwa na malalamiko brother?
Malalamiko ni kwa wale wenye mirija, kwa sababu hapa kuna watu wana mirija ya kupelekewa fedha.
Hakuna uzalendo wowote, sawa? Sisi ni madereva, sawa? Kila mtu na haki yake, sawa? Sisi tunafanya kazi kisheria. Sisi tuna vikundi vyetu vilivyosajiliwa kisheria.
Msikilize sasa anachokisema, anasema kwamba yeye ni vijana wazalendo, hapa kulikuwa na uhalifu na vitu kama hivyo.
Sasa huo uhalifu, subiri, subiri, subiri.
Nataka ngoja ndio tuweke sawa.
Huo uhalifu, subiri, subiri. Haujawahi kuona askari wakichukua wahalifu? Haujawahi kuona?
Nataka nikupe scenario.
Hapa bwana mhalifu, unasikia?
Sawa.
Hapa hata hapa tulipokaa, unasikia?
Nataka nikupe scenario.
Asikudanganye mtu yoyote. Hata hapa kila tunapokaa hapa, wote sio kwamba ni watu wazuri. Kila mtu ana moyo wake, sawa? Mimi nataka nimuulize swali moja.
Ngoja
Wewe siku zote unaona magari yanajipanga namna hii, unavyosema kuna uhalifu umefanyika. Tupe mtu mmoja tu ambaye amefanya uhalifu hapa, alafu ni dereva au kondakta.
Nataka nikukumbushe. Nataka nikukumbushe.
Mjibu swali.
Waliopanga magari.
Nikumbushe tu, nijibu tu swali.
Waliopanga magari kama sio sisi. Subiri.
Jibu swali.
Subiri.
Nijibu tu swali.
Waliopanga magari, sawa, ilikuwa ni sisi. Hapa palikuwa subiri basi mwandishi umetumwa.
Swali. Jibu swali.
Subiri basi, subiri basi.
Tunaenda kwa hoja.
Hoja tunaenda kwa hoja. Waliopanga utaratibu wa magari kupakia kwa laini ni sisi. Ni sisi. Baada ya kupanga utaratibu wakaita watu wao ambao hawana mirija. Madereva sio wote wanaofaidika kama wanavyosema. Hawa wanapakia abiria wanaondoka. Wakiondoka hapa panabaki hivyo kama palivyo. Uhalifu unaendelea vile vile. Matatizo yanaendelea vile vile. Mikojo inaendelea vile vile. Hapa sisi lengo letu ni kuhakikisha jiji linakuwa safi, sawa? Maeneo yanakuwa ni salama, watu wanapakia magari bila kubuguziwa. Hatuna lengo sisi la fedha hapa. Hiyo fedha wanatunga wao kusudi ile mirija yao iendelee, sawa, kuchipua.
Sasa ndugu nisikilize mwandishi. Hivi vitu wanaongea uongo mweupe, sawa? Sisi hapa mtu akikojoa tunakamata sisi wenyewe, tuna sheria zetu. Umesikia? Hapa ni kilo ya moshono, umeelewa eh?
Kusema kwamba kupanga magari ni wao wameanza, hii itakuwa ni uongo kabisa. Gari za Njiro zina sehemu yao, gari za Moshono zina sehemu yao, gari za Kijenge Juu zina sehemu yao, gari za Mwanama zina sehemu yao.
Za mwana mareli zina sehemu yao.
Yangu nimepakia ya kwanza.
Ndio ya kwanza gari yetu kupakia sisi ilitoka 500.
Nimetoa 500, gari yangu imepakia ya kwanza.
Usikize hoja zao mwanangu.
Issue ni kwamba hawa kuna waliongea upande wao.
Wametoa, wamechukua hela yetu sisi.
Hapo wanachonganisha hapo wanachonganisha watu kwa sababu kwanza hao waliongea kwa upande wao.
Alafu uchukuaji wa pesa, nisikilize, uchukuaji wa pesa, mwandishi, ndugu mwandishi.
Huu ulikuwa tuongee kwa upande wetu. Tuelezee. Sasa hivi inakuwa ni
Unachokizungumza ni kama mimi nimekuuliza wewe ni polisi ukasema hapana. Ukasema salama barabarani hapana.
sikilize.
Wewe ni nani unasema mzalendo? Kila mtu akiwa mzalendo, akija kufanya anayofanya ni sawa.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize kwanza.
Sawa.
Naomba unisikilize.
Kwa hiyo sisi sio wazalendo.
Nenda kwa hawa wenye duka hawa, waulize miezi mitano au minne nyuma palikuwaje hapa.
Kwani nyie ni TRA?
Alafu wewe swala la TRA kwenye swala la ulinzi na usafi au ulinzi na usalama alihusiana na TRA.
Kamata mtu anayekojoa.
Kijana yeyote ana uwezo wa
Wewe si mzalendo? Kamata mtu anayekojoa. Kamata mtu anayekojoa. Wewe si mzalendo? Kamata mtu anayekojoa.
Na pesa sisi wanachukua hela zetu sisi tunazopakia wanachukua.
Wewe si mzalendo, kamata mtu anayekojoa.
Sisi hatujajileta.
Sio kuja
Kwa hiyo huyu yupo kisheria na anakuhoji kama nani. Wewe usijibu unavyotaka wewe. Wewe umeulizwa wewe ni nani?
Baada ya hiyo kwamba ule utaratibu wa kwanza, je, umevunjika?
Haujavunjika.
Si ndio? Hapana. Si ndio utaratibu uko vile vile. Sasa hawa watakuwa wakija sasa kwamba jamani, vile tulivyowaacha mwanzo sio mmevuruga, watu wanaibiwa sasa hivi, hatujui. Sasa je, sasa hivi wanakuja kwa sababu vijana wameibiwa, wanaiba au wamekuja kutokana na utaratibu ule wa kwanza umevunjika?
Sio polisi sasa.
Tunataka kujua ndio hicho kwamba je, ule utaratibu mliotupa, si ndio? Kwa sababu walikuja mara ya kwanza wakawapa utaratibu, si ndio?
Tukaendelea nao,
Na ule utaratibu mkaendelea nao, Si ndio?
mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi mko nao.
Mpaka sasa hivi.
Sasa je, ule utaratibu mmeuvunja?
Haujavunjika.
Je, wale vijana mliokuwa mmewapa kwa makundi, je, wamekuwa waizi?
Wapo. Hawajaiba.
Hicho ndio cha msingi, si ndio?
Na aliyeibiwa alete.
Kwamba je, kama ndio hivyo kweli, basi hawa jamaa washike tena, kwamba na nyie mjipange tena.
Tena.
Lakini kama utaratibu uko vile vile, shida hapo ni nini?